Sisi tunapatoa mawe makubwa, lakini kwa shida, hatuna hata gadibuti wala yale ya mikono hatuna, kofia hatuna, lakini kwa sababu hali yetu sisi iko chini zaidi, ndio maana tunafanya hivyo hivyo ili tupate mambo ya kula.
Hapa tunapasua kokoto. Wanapolipua mizinga, mawe makubwa yanapotokea, basi yale madogo ndio tunapandisha juu na kupiga kokoto, kuuza, kupata hizo hela za mahitaji ya watoto. Tunatumia nyundo ndogo za mikono na kubwa.
Changamoto za hapa ina maana kwamba tunahitaji vifaa vingi vya kuweza kujiendeleza, sababu mgodi wetu ni mkubwa na unafahamika vizuri tu, ila sasa una upungufu wa vifaa kama hususani kompresa za kukodisha, taa zinatoka sehemu ya mbali. Tukija hapa tukisaidiwa kazi, ina maana tundu moja tunashikwa 1500.
Tunaomba tusaidiwe, tuwezeshwe, tupate vitendea kazi, sululu, nyundo, machepe, mitalimbo, kompresa. Kama serikali inaweza kutuwezesha basi tuwezeshe.
Ina maana kwamba tutakapopata vifaa kama hivyo, ina maana kwamba tutaingiza mapato mengi hata serikalini, kwa sababu ina maana kwamba kipindi hicho kazi itakuwa inafanyika kubwa kiasi kwamba na mapato yatakuwa yanapatikana, watu wanaowaona watakuwa wengi zaidi ya hawa.